Madereva na makondakta kutoka eneo la Changamwe kwa jumla wamekuwa na kila sababu ya kutabasam, ikiwa ni baada ya Isaac Malila aliyewania kiti cha ubunge mwaka 2022 eneo hilo kwa tiketi ya chama cha UDA kuwaandalia mlo na kuwapa kiinua mgongo msimu wa sherehe. Malila amechukua fursa hiyo kuwapongeza madereva na makondakta hao ambao wamesema ni watu muhimu katika jamii, kinyume na mitazamo ya wengi, huku akiwaomba kuzingatia sheria za barabarani na kuwa waangalifu hata zaidi msimu huu na kipindi hiki cha sherehe.
Na madhumuni ya kuweka hapa ni kwa kuwa watu wa matatu sana sana wametengwa na jamii, wanaonekana kama si watu, wakionekana wanasemekana ni wavuta bangi, ni watu wana utovu wa nidhamu, ni watu ambao katika familia wanaonekana hawafai. Lakini leo nimesema leo hii mwaka mimi nafunga na wao, tunakula pamoja, tunasherehekea pamoja, tufunge pamoja. Kile nilikuwa nauzimiza watu wangu wa matatu ni kwamba wakati huu ambao ni wa Christmas ni wakati muhimu sana. Mzingatie sheria za barabarani. Mwanzo msibebe watu kupindukia, msipeleke magari mkiwa mmelewa, muangalie msibweke watu wakajaa kwa gari. Muangalie ili accident ziwe kidogo, isiwe kabisa, hata isiwe kabisa. Ili Januari unatakikana hapa tukutane, tunataka wewe ukiwa hapa mtu awako salama, ili tuendelee kujenga nchi. Sababu ya leo ni hiyo tu, kuwa pamoja, kukula na wao pamoja na kuwajua wao ni watu wa jamii, tunawapenda, ni watu wetu. Wanafanya kitu muhimu sana. Kwa vile communication transport ya Changamwe na mainland ni hao ndio wanafanya. Hawa ndio wanapitisha watu kibarani, hawa ndio wanawaleta Changamwe. Tusipowaangalia hawa utakuta madhara itakuwa mengi. Ndio leo nimekaa nao na watuliza, naambie ndugu zangu tu pamoja.
Kwa upande wao, wahudumu hao wa matatu Changamwe wamelalama kusumbuliwa na polisi wa trafiki ambayo imekuwa jambo la kawaida kwao kuitisha hongo, hata licha ya wao wahudumu wa matatu kuwa na stakabadhi halali za kuhudumia.
Changamoto ambayo tuko nayo hapa ni ya barabara. Sisi watu wa barabara twasumbuliwa na serikali. Serikali wanatusumbua kama tumekata vibali vyetu, bado tukiwa barabarani bado wanatushika kwa ajili vibali vyetu ni viko sawa, lakini wanatuandikia makosa ya gari na sisi si wenye magari, na hiyo ni dhulma. Na chama chetu pia tuwaomba mkimarishe chama cha Changamwe Matatu Operators kisiwe chini, pia kijulikane.
Aidha, wametaja kuwa mfumuko wa bei ya mafuta imekuwa changamoto kubwa ikiathiri pakubwa kipato chao cha kila siku, zaidi wakiomba vile vile kujengewa vyoo ambavyo vitakuwa vya madereva na makondakta pekee sehemu hiyo.
Kwa niaba ya makondakta nashukuru, maana huu mkubwa ametukumbuka saa hii. Hatujaiitwa tena, hatujulikani si makondakta ama madereva, tunajulikana si ni watu mang'aa, waizi, hatufai. Lakini tunashukuru saa hii ametukumbuka. Nilikuwa naomba sisi wenyewe, anaomba tuheshimiwe, maana ukiangalia watu kama sisi, mafuta ilikuja ikapanda, lakini hesabu ukiangalia iko pale pale. Mshahara sasa hii hatuna, mshahara huu waweza pata hata 200. Mwenye gari anataka hesabu yake, mafuta iko juu, hawakutushukishia, hesabu iko pale pale. Ukiangalia mambo ya stage hatuna choo, hata wangetufungulia at least, hata kama ni maji, tanki ya maji iwe kuna car wash, kuna choo at least, waweza save hapo hivi ukalipa do ikatuinua.
Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.